Bwana asifiwe sana. Jambo la pili, jiombee sana. Jambo la pili, jiombee sana roho ya wanafunzi. Jiombee ndani yako roho ya wanafunzi. Hivi vitu ambavyo nitaongea siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho vinadai roho ya wanafunzi sana kusikiliza. Mimi nakwambia, mimi mwenyewe pia ni mwanafunzi, huwa nasikiliza kujifunza. Unaona kabisa kwamba pasipo roho ya wanafunzi hamna kitu kitakachoweza kukalisha darasani. Hakuna. Pasipo roho ya wanafunzi hakuna kitu ambacho kitakachofanya utoe muda wako ka darasani. Roho ya wanafunzi ni kitu pekee ambacho kinachoweza kukalisha mahali kujifunza bila kuchoka, bila kukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kinakupush. Bwana asifiwe sana. Dalili ya mtu mwenye roho ya wanafunzi, na hii ujitathmini pia. Dalili ya mtu mwenye roho ya wanafunzi, amen. Moja, yuko tayari kusahihishwa, kurekebishwa na kutengenezwa, maana kuonywa na kukaribishwa. Hauwezi ukasema mimi ni mwanafunzi alafu hauko tayari kusahihishwa. You are not student. Wewe utakuwa umevamia tu darasa. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu atavisema hapa, vingine atakuwa anakusahihisha, vingine atakuwa anakutengeneza, anakurekebisha. Sasa kama Roho Mtakatifu atakuwa anakusahihisha ili uweze kufaidika na ile nia ya sahihisha yake, itategemea sana flexibility ya moyo wako, uhuru wa moyo wako, then kumruhusu Mungu afanye anachofanya, anachotaka afanye kwako. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, kuna aina ya vitu ambavyo Mungu atavisema hapa vimekuja kwa mfumo wa masahihisho kwenye mentality yako, namna ulikuwa unatazama unaamini hivyo. Mungu anakuambia hiki geuza hivi kikae vizuri, hii amini hivi, hii weka hivi, hiki nyoka hivi, hiki acha nacho, hiki imarisha hiki, hiki kiko sawa, lakini kiboreshe kwa staili hii. Bwana asifiwe sana. Dalili ya pili ambayo ni ya muhimu sana, amen, mwanafunzi yuko tayari kulipa gharama yoyote kwenye kitu kinachomuunganisha kupata maarifa. Nimeshaeleza pia kwenye kule, kimeongelea pia habari ya shauku. Unaona vitu vinavyogongana. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini tatu, mwanafunzi yuko tayari kuweka pembeni mapenzi yake na kuruhusu mapenzi ya mfundishaji. Maana yake ni Mungu. Hauwezi ukawa kwenye darasa la Mungu alafu ukasimama na mapenzi yako. Lazima mapenzi yako kanyamaze kimya, kuruhusu mapenzi ya Mungu, hasa yale ambayo mapenzi yako yanayokinzana na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu mwanadamu yoyote anapokuwa na mapenzi ya kwake alafu anaenda mbele za Mungu, au Mungu amemuita nataka nikufundishe kitu, alafu ndani yake bado ana mapenzi ya kwake, hamna mabadiliko yatakayotokea, kwa sababu yale mapenzi ya kwake yana tabia kumtengenezea msimamo. Kwenye Kiingereza tunaita closed mind, inamfanya awe na ile closed mind. Kwa hiyo hata Mungu akiongea ambacho ni mapenzi ya kwake, kwa sababu as long anachoongea Mungu kinakinzana kile cha kwake, hakubali kupokea. Atamuitikia tu sawa, hamna shida, atatendea kazi. Lakini kwa Mungu huwezi kumdanganya, kwa sababu Mungu anaangalia moyo. Mwanadamu unaweza kumdanganya kwamba hamna shida, tuko pamoja, hata kama ndani hauko pamoja. Lakini Mungu hauwezi ukamwambia tuko pamoja, ndani anaona hauko pamoja, hamko pamoja. Bwana asifiwe sana. Hilo jambo la muhimu sana kuzingatia katika sifa za wanafunzi, dalili za wanafunzi. Dalili nyingine ya wanafunzi kwamba mtu ana roho ya wanafunzi, anafika eneo la kujifunza kabla ya kipindi cha kwanza, kabla ya kipindi kwanza. Geukia mwenzako muulize, umefika saa ngapi hapa? Sasa mimi siongelei wale ambao wamekutana emergency. Amen. Sio mapenzi yao, wamekutana mahali ni dharura. Mungu anajua. Lakini to be honest, mwanafunzi ambaye ni wa kweli, ambaye ndani yake kweli ana ile spirit ya wanafunzi, ukimwambia kipindi saa 12 anafika saa 11 mapema, ameshakaa pale, ameshasafisha, anajiombea, Mungu nisaidie hiki na A B C D tokee. Hiyo ndio sifa mwanafunzi.
Na dalili mojawapo kwamba umeanza kupoteza roho ya wanafunzi, cheki ile hamasa ya kuwahi kufika kwenye darasa. Hivi ni vitu ambavyo vinapimika ndani ya kila mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini tano, dalili nyingine kwa mwanafunzi ni mtu mwenye maswali mengi, na hii inapelekea uwazi wa fikra ndani ya mwalimu wake. Anakuwa na maswali mengi, hiki maana yake nini, hiki maana yake nini, hiki maana yake nini, hiki maana yake nini. The more anavyomuuliza yule master, yule kiongozi wake, anapomuuliza maswali mara kwa mara, yule kiongozi anatumia yale maswali anayoulizwa na yule ndugu kujua moyo wake ulivyo, fikra zake zilivyo. Amen. Na kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani, kwa sababu ukisoma elimu ya maswali unagundua kwamba kupitia maswali anayouliza mtu una uwezo wa kumjua mtu aliyeuliza maswali ni mtu aina gani. Tuko pamoja? Mbili, una uwezo mpaka kujua thinking capacity, uwezo wa kufikiri kwake. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kupitia maswali unaweza ukapredict, unaweza ukatabiri kesho ya mtu kwamba huyu kwa maswali haya kuna maana yaelekea. Sasa mtu mwenye roho ya wanafunzi anapouliza maswali mara kwa mara kwa mwalimu wake, anapouliza maswali mara kwa mara, yeye anauliza maswali, lakini kimfumo wa kiwanafunzi na ualimu anajitengenezea mazingira ya kuwa wazi mbele ya mwalimu. Tuko pamoja? Anakuwa wazi. Kwa hiyo mwalimu ni rahisi kumsoma haraka kwamba huyu mtu sasa asaidike eneo lipi, kwa sababu tayari nimeshaanza kumuelewa alivyo. Na ndio maana usiogope kumuuliza maswali Mungu, lakini lazima uzingatie mipaka yako. Not sentence ya mwishoni pale. Usiogope kumuuliza Mungu maswali, lakini lazima uzingatie mipaka yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini sita, dalili nyingine ya mtu mwenye roho ya wanafunzi ni mtu mwenye shauku ya kujifunza na kukua kiroho na kiakili kuliko maelezo. Passion yake ipo kwenye growth. Mtu yote ambaye ana kitu cha wanafunzi, ana ile spirit, ile teachable spirit ndani yake, anakuwa na ile shauku ya kujifunza yake inakuwa pushed na growth. Kuna kitu kama kipo kwenye season fulani kinamsukuma, ambapo anatamani atoke mahali alipo, abadilike, thinking way yake ianze kubadilika, namna anavyotazama vitu ianze kubadilika, anatamani aanze kubadilisha status yake. Ile mabadiliko ya kuona kutaka kukua ndio inayomfanya aulize maswali, akae chini, awe na shauku ya kujifunza kuliko maelezo. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye roho ya wanafunzi ana shauku ya kujifunza, lakini shauku ya kujifunza inasukumwa na kiu ya kukua kiroho na kiakili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo la tatu, jiombee sana utulivu. Jiombee sana utulivu. Jiombee utulivu. Kuelewa kitu kunahitaji utulivu mkubwa sana. Mnanielewa? Usitoke toke nje kama hamna sababu. Usishike simu kama hakuna sababu, unless kama unatumia kwa ajili ya kufanya typing au kurekodi. Mimi nimefanya zoezi hili, nimegundua kabisa kuelewa vitu vinahitaji utulivu mkubwa sana wa kiakili, utulivu wa ndani, akili na mawazo yote yaelekee hapo ambapo unaelezwa, utapata vitu vingi sana. Nimewahi kusema mahali, nimewahi kusema sentence, nafikiri nikiongea hata hapa itawasaidia. Kwenye communication skill kuna tofauti ya, kuna misamiati inatumika kwenye listening and hearing. Hearing ni kusikia chochote bila kutafuta maana au mantiki ndani yake, lakini listening ni zaidi ya kusikiliza tu sauti.
Unatafuta kujua maana. Na ndio maana hearing, Kiswahili nafikiri maana ile kusikia. Nafikiri ni kama nakosa msamiati ambayo inatoa misamiati miwili pia Kiswahili. Nafikiri yote kusikia, hearing na listening ni kusikiliza, si ndio? Eh? Sasa hearing hakuhitaji ujuzi, utulivu kwenye kusikiliza. Listening kunahitaji skills. Naomba mnisikilize kwa sababu unaweza ukasikiliza ukatoa kapa na usije ukasema nguvu za giza, kwa sababu ndio nature tulivyoumbiwa. Kuna principle ukiziviolate, ukizivunja hauelewi. Utasikiliza hapa utaelewa. Hearing inahitaji skills. Lakini ukifanya studying kwenye hearing unagundua inahitaji, sorry, kwenye listening. Kwenye listening inahitaji skill. Listening unagundua moja ya requirement, vitu vinahitajika ni utulivu. Kwa sababu huwezi uka listen kitu bila kuwa na utulivu. Utulivu ni wa muhimu sana, wa kiakili, utulivu wa kiroho, utulivu wa mwili. Amen. Utulivu wa mwili. Hiki ninachoongea ni cha msingi sana, kwa sababu nitakavyoongea ambao nimepewa kwa maana ile package itakuwa rahisi sana kuflow ndani yako na kupata hiyo matokeo haraka haraka. Hapa pasipokaa vizuri, kwa sababu kwenye listening unagundua hata kufanya Bible study ndio eneo ambalo pia linaongoza watu kushindwa kumwelewa Mungu anachosema. Kwa sababu issue kuwe kwamba sio kwamba Mungu asema, Mungu anasema, lakini watu hawana elimu, hawana ujuzi wa kumsikiliza. Kwa hiyo wana masikio ya kusikia lakini hawasikii. Sio kwamba hawasikii, ila hawasikii. Umeelewa sentensi hiyo? Sio kwamba hawasikii, ila hawasikii. Kwa sababu Mungu anasema wana masikio ya kusikia lakini hawasikii. Inawezekanaje mathematically uwe na masikio ya kusikia